Karibu tena, ni wakati mwingine tena Richstar, niko hapa naongea. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, ni tutorial inayohusiana na Adobe Photoshop. Wengine wanasema kwamba wanajua kutumia Adobe Photoshop. Ya, unaweza ukajua kutumia Adobe Photoshop, lakini hujui kama ninavyojua mimi jinsi ninavyoitumia Adobe Photoshop. Mfano, wiki mbili tatu zilizopita nilitoa package ya Adobe After Effects. Watu wale wengine walicomment walisema, oh no, sitachukua kwa sababu mimi tayari najua kutumia After Effects. No, unajua sehemu ya After Effects lakini hujui Adobe After Effects. So huo ni mfano tu kwamba program hazina kikomo, kwa sababu hata waliotengeneza hizi program nazo wanajua kiasi fulani kuliko wale wanaoitumia. Kwa hiyo siku ya leo nitakuonyesha ni jinsi gani unaweza kutumia tricks za photo overlay, na kutumia photo overlay hii itakuwezesha kubadilisha kabisa muonekano wa picha yako, hata kama umepiga picha ambayo inaboa, picha ambayo haiko fresh, lakini unaweza ukatumia tricks au siri za jinsi gani watu wanavyoweza kutumia overlay system, au unaweza nikasema effect ya overlay, jinsi ya kuzibadilisha picha zao muonekano na kuzipamba na kuzifanya ziwe bora zaidi. Kwa hiyo katika kufanya swala hilo, nitakachokifanya ni kwamba nitafungua Adobe Photoshop. Baada ya kufungua Adobe Photoshop, nitaanza kuplace picha zangu. So katika tutorial za leo tutatumia picha hii hapa, tutatumia na hii na tutatumia na hii katika kuonyesha system ya overlay ambayo inapatikana katika blending option. Hii yote ni blending option. Kwa kuna system ya overlay, kuna Softlight, kuna nyingine, lakini nimekosa msamiati sahihi wa kuipa hii tutorial ya leo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu ni overlay, lakini tricks ambayo nitakayoitumia ni hii hapa. Overlay ni nini? Overlay ni kujisi gani unavyoweza kuweka picha juu ya picha na ile picha ya juu isionekane kama kuna picha moja kwa moja, lakini baadhi ya sehemu za picha zikaonekana na kuboresha picha. Mfano picha hii hapa nitafanyaje? Nitaenda kwenye place. Baada ya kwenda kwenye place nitaenda kwenye vitu nilivyokuwa nimevidownload ambavyo kuna hiki. So nitakachokifanya ni kwamba hii hapa nitaitanua kama hivi, nitaiscale kabisa. Itakuwa kitu kama hiki. Ono bado. Okay. Baada ya kuiscale sasa naenda kwenye normal, nabadilisha, naweka overlay. Overlay unaweza ukaonekana hivyo, utajaribu Softlight. Softlight iko hivyo, unaweza ukajaribu screen. Okay, nadhani screen imekaa sawa kabisa tulivyokuwa tunataka. Kwa hiyo ni kama picha fulani imepigwa, lakini ilivyokuwa imepigwa yule photographer akarusha maua, lakini kumbe si kweli. Kwa hiyo kuiboresha zaidi nitaenda adjustment, nitaenda hue and saturation. Kwa maana hue and saturation nita boost saturation ili maua yangu yazidi kuwa mekundu zaidi, na unaweza ukacha ukapandisha, ukacheza na hizi rangi mpaka utakapoona maua yako yana rangi ile ambayo unayoitaka. So ili iweze kuonekana ni more realistic, unachotakiwa kukifanya ni kuiduplicate hii layer. Baada ya kuiduplicate, na maana nitakachokifanya nitazima hii layer ya chini, nitaenda hii ya juu nitaizima, nitaacha ya chini. Baada ya kuacha ya chini, nitaenda kwenye filter, nitaenda kwenye blur, nitaenda Gaussian blur. Na hiyo Gaussian blur nitapandisha, maybe nitaweka 10, then nitaangalia inavyoonekana. Kwa hiyo unaweza ukaona iko blurred, unaweza ukapandisha ukaweka 20 na uone matokeo yake yanakuaje. Okay, kwangu mimi binafsi naona hivyo iko sawa. Nitaweka okay. Baada ya kuweka okay, nitawasha na ya juu, lakini baada ya kuwasha ya juu, nitakachokifanya nita click add layer mask. Baada ya ku add layer mask, na maana nitaenda kwenye brush yangu, nitapunguza, nitaacha flow iwe full hivyo, afu nitaanza kufuta hivi baadhi ya maeneo kama upande wa huku hivi.
Kwa hiyo nikija nikiwasha huku kitakuwa kitu kama hicho, kwa maana kwamba hizi za huku zime auto focus kama tunavyojua, na huku nako unaweza ukaadi hivi, ukaadi napo ukafutafuta humu vitu kama hivyo. Kwa hiyo huo ni mfano wa kwanza wa kutumia overlay, jinsi inavyoweza ikabadilisha picha. Baada hapo ukafanya some correction za color, ikatoka picha yako. Tukija upande wa pili, mfano picha kama hii, naweza nikaenda kwenye place linked, nikaenda place linked kwa mfano naweza nikatumia picha hii, umeona, nikaitanua kama hivi, nikatia tiki kuconfirm. Maybe hii nikaenda kwenye nikaweka screen ya ikawa kitu kama hicho. Maybe umeona kwamba kuna nani fulani hivi. Hizi nazo ukaenda kwenye adjustments, ukaenda hue and saturation, ukacheza na color ya saturation ili kupata ile dot zako ziwe na muonekano unaotaka wewe. Kwa mfano hapo zina huo dot za blue, umeona kama hivyo. Au maybe hujapenda hiyo, unaweza ukaenda tena place linked. Ukienda place linked, maybe utaenda kuchukua hizi light leaks zinaitwa, uka scale kama hivi, uka confirm, ukaenda kwenye screen, ukaweka screen kama hivyo. Kama ukiona screen sio nzuri, unaweza ukaenda Softlight, ikatengeneza kitu kama hiki. Hizi tu ni system za overlay ambazo zinaweza zikabadilisha kabisa moja kwa moja muonekano na kuiboresha picha yako. Maybe kama hii hapa, nimeenda nimefanyia some color correction. No, namaanisha nimebadilisha tone ya picha, nimeweka tone ya bluish ambayo inawakilisha cold environment. Kwa hiyo kama ni cold environment, nitaenda nita place linked, then nitaweka maybe tuweke some falling snow. Okay, nitaichukua hii picha ya falling snow, manake ya snow inaanguka. Okay, nitaiduplicate kwanza, then nitazima, nitaenda filter, nitaenda blur, nitaenda Gaussian blur, nitaweka 10 kama hivyo, nitaweka okay. Baada hapo nitaenda kwenye normal, nitaweka overlay, nitaangalia, nitaona no, haijakaa vizuri, nitaenda Softlight, screen, linear dodge. Unaangalia tu ni ipi ambayo inakupendeza. Kwa hiyo naona hii inanipendeza, nitawasha na ya juu hii, nitaenda nitaweka maybe screen kama hivyo. Lakini sasa character wetu anakuwa amefichwa. Kwa hiyo nitaenda nita click layer mask, na hapa nitaweka napo layer mask. Kwa hiyo hii hapa nitakachokifanya, nitaenda kwenye brush, nita select kwenye layer mask. Hapa nitapunguza, nitaweka labda 900 brush size. Kwa baada hapo nitafuta around character wangu kama hivyo, kama hivyo unavyoona ya hivyo. Nitaenda kwa huyu naye nitaenda, lakini nitapunguza flow at least kwenye 7 hivi, then nitapunguza na size maybe nitaweka 700, nitaenda hivyo, afu nitapunguza hivi tena kwenye uso, nitapunguza kitu kama hicho. Na nikienda kwenye Gaussian blur hii ya kwenye nani nitaweka maybe 6, nitaweka okay. Unaweza ukaendelea kufanya ukaenda kwenye image adjustments, ukaenda kwenye curve. Baada ya kwenda kwenye curve, RGB utabadilisha, utaenda kwenye blue, then hii blue utainyanyua juu kidogo kuongeza ile bluish, kwa maana blue katika teknolojia ya color, blue inawakilisha baridi, umeona. Ndio maana movie za kizungu usiku wakifanya color correction wana boost blue, inaonekana hivyo. Kwa kama hivyo. Baada hapo unaweza ukaenda kwenye RGB ukaweka na kagiza kidogo. So unaweza ukaona ukigroup hizi layer ukaweka hivi, Uka group, unaweza ukaona before na after, tumeongeza kitu, na tukizima hii unaweza ukaona. So thank you for watching tutorial ya leo. Kumbuka kusubscribe kama una swali, maoni, mapendekezo yote yanakaribishwa chini kabisa hapo katika maelezo ya video.